Honorable Gachagua, mimi nimesimama kama mama mboga. Nimesimama kama mama mboga. Mimi kwa majina naitwa Chebet Rosa. Nimesimama kama mama mboga. Sisi mama mboga tunaomba serikali yetu. Nashukuru kwanza serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu ya kututambua kama wamama wa mboga. Nimesimama hapa, sijawahi simama tangu nizaliwe. Nimesimama mbele ya watu, umati ya watu, sijawahi simama kama mama mboga. Hii ndio real bottom up. Hii ni serikali yetu ya mahustlers kama wa mama mboga. Tunaomba naibu wa rais, sisi wamama wa soko tunaomba tujengewe soko kubwa ya kisasa yenye tutakuwa na maji ndani, tuko na choo ndani, tuko na manguo, ndio mteja akikuja apate kila kitu hapo ndani. Isikuwe anakuja hapa anatembea pande hii, anatembea pande ile, tukue pamoja kwa soko moja, iwa hata na orofa tatu ama nne. Naibu wa rais, tunaomba kwa unyenyekevu. Waja nishukuru serikali ya Nandi County kwanza. Tukiongea tuko na soko kubwa hapa. Rais mwenyewe William Samoei Ruto hivi majuzi alikuja akatufungulia. Tunataka tuongezewe ingine, na ikiwezekana hata Chepterwai ijengwe kubwa kama hiyo ya orofa, ijengwe Tinderet, ijengwe Mosop, ijengwe Chesumei, ndio waweze kuuza vitu yao kwa nafasi inayofaa. Tunaomba ya pili, tenders. Hawa mama wako na ma groups lakini hawana mahali pa kupeleka hiyo mboga. Tunaomba kwa unyenyekevu serikali yetu ya bottom up, ya serikali ya Kenya Kwanza, tusupply mamboga hata mashule, hata mahospitali, tupewe hiyo nafasi sababu tunaweza kusupply hiyo vitu. Tunaona ndege inashuka Kapseret hapa airport yetu, inakuja na mzigo na inaenda bure, si iende na mboga yetu. Tupeleke huko nje saa nje. Ya pili, naibu wa rais, ni mambo na mama mboga wa reserve huko ndani ndani. Tukishikwa mkono hapa mbele nipate penye ninapeleka mboga, hata ule wa reserve mwenye ninaandika kazi atapata kazi. Ninaandika wa kuchuna, ninaandika wa kupanda, ninaandika mpaka na beba, wakuja kunishukishia sokoni atapata kitu, nimeandika mpaka na revenue. Mtu ya revenue amepata kitu kutoka kwa hiyo mboga. Tukishikwa mkono hapa mbele tutaamuka, sababu tunatafuta kitu tuweke hapa ndani. Hata saa hii nimebeba mboga, nataka tutaongea na wewe baadaye sababu sijaweka kitu leo, nataka niweke kitu kwa mfuko. Sijaweka kitu leo, na serikali yetu ya Kenya Kwanza tunataka kitu ya kuweka kwa mfuko. Ya tatu ni mambo na NHIF. Mambo ya NHIF, naibu wa rais, ni balaa. Sisi hatuwezi. Kuna mama anauza sukuma ya shilingi 150. Hata afford kupata hiyo NHIF. Sababu shilingi 500 kurokota hautapata kwa urahisi. Na sasa tutakuwa na shida, sisi tunanyeshewa, kifua inaoza. Lakini tukienda huko hatuna NHIF. Ni bei kali. Tunataka teremusha bei ya NHIF kuja shilingi 200. Ndio tuweze kila mtu aweze kununua. Aweze kupata NHIF. Hata nikisimama saa hii hapa mimi sina, sababu sina hiyo pesa ya kukata NHIF. Sasa tafadhali tunaomba kwa serikali yetu ya bottom up, sababu hii serikali ni yangu, ni yangu mimi mama mboga. Na ninataka ni tunasema ni tupewe. Tunaamurisha tupewe, tuteremshiwe. Hii ni serikali yetu.
Asante.
Tujawahi unda serikali nyingine, hii ni yetu.
Asante.
Na tunaamurisha tu iteremuke ikuje chini.
Kongoi.
Mambo ya hatari tunaomba kwa unyenyekevu, naibu wa rais. Mwezi wa 9 ukiingia, tunaingia mwezi wa 9, tunaanza kazi, tunaingia mwezi wa tarehe 9, mwezi wa 9 tunaanza kazi. Anza na kina mama. Wako na magrupu na hawana pesa, hawana pesa ya kufanyia biashara.
Asante. Asante.
Kuna mama utaona anakimbia kimbia kwa barabara akiuza suja ya shilingi 20. Hatuna pesa. Mtupee pesa, teremusha pesa yote ikuje hapa. Wichi tatupea, tukawie tufanyie biashara. Kuna wichi hapa.
Asante.
Atuteremshie tufanyie biashara, tukirudisha na faida ya chini. Sababu hao wamama ukiona hapa wamenyamaza, wamekufa na Shylock. Sisi kwisha. Hata hawaoni saa hii news. Hiyo unapewa Shylock leo asubuhi, wanataka jioni. TV yako ulikuwa naye wakati hujaingia kwa Shylock, saa hii hakuna, imeenda. Ukichelewa kidogo wamebeba.
Unaepa kidogo, unaenda saa 3 ya asubuhi hivi, unaepa na mtu ya Shylock unapeleka kwa nyumba. Mzee ametoka. Unaenda unapiga picha ng'ombe ya wenyewe hapo ndio ubebe pesa. Mtu ya Shylock saa 12 ya asubuhi, jana ilikuwa saa 3. Saa 12 ya asubuhi amesimama anataka ile ng'ombe. Sasa hawa mama wote hawa hawako kwa manyumba nusu. Utafuata ng'ombe. Mambo ni mawili, ni panga ama ukaenda na ng'ombe. Unaenda na ng'ombe.
Asante.
Teremusheni pesa ya kina mama, tufanyie biashara. Na ikiwezekana mtupee tenders. Tafadhali ninaomba. Na hata siombi sana, si serikali ni yangu.
Asante.
Ninaamurisha.
Asante.
Hii serikali ni ya mahaslas.
Haya.
Ninaamurisha mtupee pesa.
Basi.
Hii tumeunda pamoja kutoka bottom tunaenda juu. Ukipea pesa hawa mama wasomeshe watoto, president tunatoa sokoni. MCA tunatoa sokoni. Tuko sisi ni wa mama wa nguvu. Tuko tunafanya biashara. Hata State House nina supply mboga. Kwani kuna nini? State House ingine hatuwezi supply. Kuna State House inakuja Sugoi, State House ingine ni Sugoi. Wengine wa supply Sugoi, wengine wa supply huko Nairobi. Tu supply Nairobi, hata mahospitali ya Nairobi, Kenyatta tuna supply. Tuko na uwezo ya kufanya kazi. Nashukuru.
Asante sana. Asante.
Haya.
Kongoi, kongoi.
Makofi, makofi kwa mama mboga.
Asante.
Ngoja ngoja kidogo kijana nijibu Chebet. Wewe mama mboga Chebet.
Yes.
Wewe naelewa maneno. Hii serikali ni yako.
Ni yangu.
Na kazi yako ni kuamrisha.
Kuamrisha kuleta pesa.
Kwa sababu ndio tumekuja.
Karibuni.
Hii serikali imetolewa kwa wadosi, imerudishwa chini. So wewe kama kuna mtu kwa hii nimezunguka anaelewa hii maneno ya bottom up ni wewe.
Asante.
That si kuomba unaomba, ni kuamrisha, kwa sababu wewe ndio mwenye serikali na sisi ni wafanyikazi yako, na mfanyikazi anaamrishwa na tajiri yake.
Naam. Ikuje. Ikuje. Yes. Yes.
Nyinyi ndio matajiri wetu, yetu ni kutii amri na kufuata vile mnasema.
Ikuje. Yes. Asante.
Kwa hivyo wacha nikuhakikishie kwanza, number one, gavana ako hapa na atasema zile soko ndogo ndogo kwa zile trading centers, ataeleza mpango yake vile atajengea mama mboga na wengine, ndio wawache kuangaishwa na jua na mvua, wapate environment nzuri, pahali iko maji, iko choo, iko kila kitu.
Yes.
Nayo ile soko kubwa itakuwa ni cooperation between the national government na county government.
Yes.
So hiyo governor pia tutampatia nafasi atakujibu. Then umesema vizuri, tuteremshe pesa ikuje hapa, itoke Nairobi.
Yes. Yeah.
Hiyo mpango iko. Deputy President William Ruto, presidential candidate wetu, ametangaza biashara fund ya 50 billion, ya kwamba ni kama shilingi bilioni 1 kwa kila county. Hii ni pesa ya kukopesha wale hawana title deed, wale hawana logbook, mama mboga, watu ya bodaboda, watu ya matatu, na interest isiyozidi 5%.
Mm.
Kwa hivyo mimi ningekushauri wewe, kwa sababu mimi naona wewe umechanuka, upange watu yako vizuri, mtengeneze sako, kwa sababu hii pesa itapitia kwa sako, na muanze saa hii, kwa sababu hii pesa itafika hapa mwezi ya 9.
Yes. Yes.
Kama hamjakuwa tayari itapita nyinyi.
Yes.
Kwa hivyo ningekushauri mjipange na mjipange mapema. Number 2, umeongea mambo ya soko ya kwamba ndege zinakuja hapa zingetua zichukue mboga zipeleke kwa soko ya nje.
Yes.
Mpango wa serikali ya Kenya Kwanza ambayo itaongozwa na William Ruto ni kubadilisha uwakilishi wa Kenya ng'ambo.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
Wale mabalozi watakuwa kule, kazi yao 80% ya kazi yao ni kutafuta soko ya bidhaa za hapa Kenya. Na ya kwamba balozi atakayopewa kazi kwenda tuseme China, kwenda Britain, kwenda America, tutaweka na yeye mkataba ya mwaka 2, performance contract, ya kwamba ukienda pale ufungue soko ya avocado, ya makadamia, ya mandizi, ya kila bidhaa ambaye tunakuwa nayo hapa Kenya. Na asipofanya namna hiyo, tunalegesha yeye hapa Kenya, tunapeleka mwingine. Kwa hivyo mambo ya kufungua, ya kutafuta soko ya bidhaa zetu ni jambo ambaye tumeweka mbele. Mambo ya NHIF ni kweli, kama umekuwa ukimsikiza Deputy President ameeleza kinaganaga ya kwamba, na tumepitisha bunge sheria, kila Mkenya atakuwa na NHIF card. Wale ambaye wako na mapato ya juu walipe pesa mingi, wale ambaye wako na mapato ya chini walipe pesa kidogo, wale ambaye hawana namna yeyote, hata ukiwapiga hawezi lipa, walipiwa na serikali. So that kila mtu, unajua tunaona haya, hao wabunge wako hapa atakwambia kila weekend tuko harambee ya hospital bill. Nyinyi mumeweka mataito kwa hospitali zimekwama huko. Watu wengine wanakaa mochari wiki 3 wakigojea bili ilipwe ndio wachukue mwili wapeleke nyumbani. Kwa hivyo hili ni jambo serikali yetu ambayo inakuja inataka kushughulikia, ndio kila Mkenya apate nafasi ya kupata matibabu bila familia yake kuhangaika na kupata aibu kwa kijiji. Kwa hivyo ningetaka tu nikuhakikishie vile umesema, hiyo maneno ndio imetulete na ndio hiyo tumeanza kuandika, na ni kweli mumehangaishwa na Shylocks, mumehangaishwa na Fuliza na Mshwari. Hiyo iko, na ndio hii 50 billion nitakuwa ni ya wale watu wako pale chini waweze kukopa hizo pesa na interest ya chini, waweze kulipa bila TV yao kuchukuliwa, bila ng'ombe ya jirani kuchukuliwa wakidhania ni yako. Na kwa hivyo kazi iliyoko mbele yenu Chebet, ndio hii maneno yote ifanyike, ni tupate hii serikali.
Yes. Tunapata.
Kwa hivyo mweke bidii.
Tunapata.
Kwa hivyo mkiweka bidii, tuko na mpango kabambe na mpango nzuri, lakini ndio tutekeleze hiyo mpango, inatakikana tuunde serikali, na hii serikali itaundwa kupitia mikononi mwenu na maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu.
Asante.
Thank you, asante sana. So the next ni shoe shiners.
Bwana asifiwe.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Hata ni kama nawezaomba security, sijawahi simama hapa.
Shukran.
Ndaanguka chini.